Ukaona siku ya Kiyama Waislamu wakawa ni miongoni mwa watu ambao wamepoteza muda wao. Yaani hatari kubwa itawakosti Waislamu waliyepoteza muda kwa mambo ya dunia. Leo tuko mji wenu kwa siku ya kwanza, tunataka tuzungumze mawili matatu machache tupate kuelewana. Laiti hapa pangetangazwa wanakuja wasanii mbalimbali, Harmonize, Diamond, Alikiba, Mzee Yusufu, kwa kuwa mjawaona hapa saizi pangekuwa pamefurika. Lakini kwa kuwa mmetangaziwa mje mpate maneno ya Mungu na Mtume, basi Ibilisi ameshawashika watu, anawaambia wewe, sikiliza nikupe taarifa, kule unakoenda upati lolote. Na ndio maana Warangi Waislamu wengi saizi hapa hawapo. Lakini tutafanyeje? Kwa sababu hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi tuelezane, tufikishe ujumbe wa Allah. Kwa nini tuko hapa? Panaitwaje hapa? Kwa nini tuko Kingale? Tuko Kingale kuja kukumbushana kiyama kimekaribia, watu wamejisahau. Yaani tuko hapa tumekuja kukumbushana muda wa wanadamu kuishi duniani umekwisha. Tumekuja kukumbushana kila aliyejisahau akumbuke alichokisahau kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kuna mawili ya kufanya: tumtake radhi Allah au tuwe na Ibilisi. Na ndiyo maana kwa mara ya kwanza toka dunia imeumbwa, kondoa wa rangi wanaacha dini ya Kiislamu wanaingia kwenye Ukristo kwa mara ya kwanza. Yaani kwa mara ya kwanza toka dunia imeumbwa Uislamu umeingia Kondoa mwaka 1900. Uislamu umeingia Kondoa leo 2026. Kuna Warangi wameacha asili yao wanaingia kwenye dini ambayo si asili yao. Ni mtihani mkubwa. Tumekuja kukumbushana ndugu zangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia imekwisha, dunia inakwenda mbio. Wanadamu wametutengenezea vitu tupoteze muda duniani ili tukifika akhera twende motoni. Yaani wanadamu walichotuletea ni kutuletea starehe za duniani. Wametuletea mziki, wametuletea mipira, wametuletea mambo mengi. Yaani upoteze muda kwenye mpira dakika 90 ili malaika waandike dakika ulizopoteza kwenye mpira, utafungwa nayo ile dakika na muda siku ya kiyama ukaeleze muda huu ulikuwa unafanya nini wakati wenzio walikuwa wananicha mimi Allah. Kuna watu wanapoteza muda kwa kucheza ngoma. Kuna watu wanapoteza muda kwa kucheza kamari. Kuna watu wanapoteza muda kwa kufanya mambo maovu ambayo Allah ameyakataza. Kwa taarifa yenu, hatukuletwa duniani kuja kufanya mchezo. Tabia hiyo Allah hana. Yaani tabia tuumbe sisi alafu tuje duniani tucheze. Tabia hiyo kwa mitume hakuna. Hakuna mtume aliyekuja kupoteza muda hapa. Mitume wote wameondoka, maswahaba wote wameondoka, na sisi tutaondoka. Safari itatukuta tena muda si mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mja mwema Ni yule anayekumbuka duniani amekuja kufanya nini. Kwanza haiwezekani mzee wa kirangi una miaka 70 unaenda kukaa kwenye mpira, unapoteza muda, inakusaidia nini? Wenzio wako msikitini wanaleta toba na istighfari. Yaani wewe uko kwenye danger zone, muda wowote unaondoka duniani, unakaa unamwangalia Pacome. Pacome anakusaidia nini katika maisha ya kaburi? Wewe Chama anakusaidia nini katika maisha ya barazaki? Sijasema msiangalie, angalieni, lakini mjue iko siku mtaondoka na muda huo mnaopoteza mtaulizwa. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema kila mtu ataulizwa muda. Muda huu ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Na kwa ajili ya nani? Akia Mungu tena. Hawa makafiri wametuletea mambo ya mipira haya kutupotezea muda. Makafiri wametuletea mambo ya muziki, usisome Qur'ani, usikilize muziki. Makafiri wametuletea kondom katika miji ya Waislamu, watu wazini ili ukachomwe. Makafiri wameleta kila balaa, wakaleta mpaka riba, wakatuletea mpaka kamari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu vitatu vikishamiri basi dunia imekwisha. Kwanza riba, vijana kubeti, Mtume anasema katika dalili ya kiyama. Pili, kamari. Tatu, riba. Wanadamu wanakula riba. Riba, unakwenda sehemu unachukua 500 unarudisha 1000. Kama umeshafanya tabia hiyo, wewe motoni hutoki. Yaani kama ulishawahi kwenda kwenye sehemu yoyote ukaenda ukakopa 200 ukarudisha 400, wewe ni mtu wa motoni. Mtume anakataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumewahalalishieni biashara tukakuharamishieni riba. Riba ni haramu. Achana na hao wajinga wajinga wanasema kuna riba nafuu. Hakuna dhambi nafuu. Hakuna dhambi nafuu. Dhambi ni dhambi. Usije ukasema ngoja nifanye dhambi nafuu. Inawezekana hiyo dhambi nafuu ikakupeleka katika moto wa jahannam. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana vijana, potezeni muda, lakini kaburini mtakwenda. Wazee, potezeni muda, kaburini mtakwenda. Hakuna aliyekuja kuumbiwa dunia hii akakaa mpaka kiyama kimkute, hayupo. Hayupo. Safari ipo, tutaondoka kina baba na kina mama na hao wajukuu zenu mnayowazaa. Safari iko pale pale, mpaka vilembwe vinying'inya, kufa kuko pale pale. Kwa hiyo tumekuja kukumbushana, huu muda sio wa kufanya mchezo, huu muda ni wa kufanya ibada, huu muda ni muda wa kujikunja. Katika dalili za kiyama zote zimetokea, dalili za kiyama zote zimetokea, mpaka hapa zipo dalili za kiyama, hapa zipo dalili za kiyama. Kondoa zipo, Dar es Salaam zipo, Mtwara zipo, Marekani zipo. Inachosubiriwa ni muda. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wakati anakabidhiwa hii dini, Mwenyezi Mungu akamwambia, hatukukutuma we Muhammad ila kwa watu wote. Kwa hiyo watu wote mtume wao ni Muhammad. Unatakiwa upate mafundisho aliyekuja nayo Bwana Mtume Muhammad. No objection, hakuna kipingamizi chochote. Kwa hiyo ukiletewa vitu vingine ukavipenda sana, ukaweka mahaba yako sana kuliko kuweka mahaba kwa mtume, wewe ni mtu wa motoni. Utaki unakwenda, unataka unakwenda kabisa. Sasa tumekuja kukumbushana Waislamu wa Kolo, tumekuja kukumbushana, tunakuja kukumbushana kumwabudu Mola wetu. Asili ya Warangi wote ni kwenda peponi, ndio asili yao.
Warangi wote wameandikiwa kwenda peponi, lakini usije ukaona watakaoingia peponi ni 2% ya Warangi wote, kwa sababu kwanza Warangi wana mtindo wa kuiga, wanaiga vitu ambavyo havipo kwa mafundisho ya Allah na kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ukijikuta mrangi uko motoni, unailaumu nafsi yako. Haki ya Mungu, nyinyi hamjatembea, si tumetembea nchi mbalimbali, tumeona 70% ya wanadamu wanaongoza misikiti dunia nzima Warangi namba moja, wanasoma Qur'an na wanavyoisoma kama ilivyoteremka. Lakini ajabu, na wao wameshaanza kuimba kwaya, yaani wanaacha asili yao wanaimba kwaya. Je, ndio asili yako? Ajabu, mpaka kijiji hiki watu wanakula miraa, wanakula mirungi, wanalewa. We hivi hivi kweli, we mrangi unaweza ukanywa pombe? Mrangi hasa unalewa, mrangi anakula mirungi. Unajifundisha kulewa. Sasa nataka nikupe taarifa. Sikiliza hadithi ya Bwana Mtume, anasemaje? Anakufa ana harufu ya ulevi aina yoyote, pepo kwake ni mbingu na ardhi. Labda alete toba kabla hajafa, labda ulete toba kabla hujaondoka. Yaani watu tumekuwa tunaigaiga tu, na ndio maana tumetoka mbali, tumekuja kukumbushana, tuje kukumbushana Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu Uislamu, Mwenyezi Mungu anasemaje kukaa na watu wasiokuwa Waislamu, hawa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Mungu anatuambiaje? Allah anasema kaeni nao kwa wema, muwaonyeshe matendo ambayo wao watawaiga nyinyi. Na akasema lazima tukumbushane. Muislamu anamkumbusha Muislamu, Muislamu anamkumbusha asiyekuwa Muislamu. We kijiji kama hiki cha Waislamu, saizi hakuna kuivuna, hakuna kulima, saizi saa 11 kasoro watu kwenye muadhara hawaji. Sasa sikilizeni taarifa yenu hapa, msije, kaeni huko huko, alafu ujumbe kiama ndio utajua, utaujua tu. Kwani unafikiri utafika miaka 100? Kuna mzee hapa kijiji hiki, kuna mzee kafika miaka 100. Nyie wazee, kuna mtu kafika 100 hapa? Mnakaribia 100. Sasa nakupeni taarifa nyie wazee, 100 hamfiki. Kabla ya 100 ardhini. Sio nyinyi tu wazee, na vijana wote, na nyinyi kina mama. Unakufa una miaka 100, unakwenda kwa Mungu hujamfanyia lolote. Allah anasema niliwaumba wanadamu na majini wapate kuniabudu, kwa kuwa wewe ulileta jeuri, mimi nakupeleka katika moto wa Jahannam. Kwenda kukaa katika moto wa Jahannam. Muislamu yoyote asiyetumia akili atapoteza muda wake kwa ajili ya Allah. Muislamu yoyote atakayetumia akili hatopoteza muda wake kwa ajili ya Allah. Tusipoteze muda. Muda ndiyo dhahabu. Muda ndiyo sehemu ya kutafuta kwa ajili ya Allah. Duniani Mungu katuleta akatutengenezea vitu viwili, katutengenezea pepo, akatuletea moto. Ukipoteza muda finari jahannam, ukiudali muda peponi. Kwa hiyo unachagua muda huu unatakiwa nikaswali au unatakiwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu yoyote imetoka adhana msikitini, ikakimiwa swala, ikatolewa salamu, hajafika msikitini, jina lake linaandikwa katika moto wa Jahannam. Muhammad bin Omar Mrangi wa Kingale, panaitwaje? Kingale, hajaswali la asri, andikeni jina lake katika moto wa Jahannam. Kiama ukifufuliwa tu unataka utoe maelezo, muda huu ulikuwa wapi?
Mbona kuna sehemu nyingine ulikuwa hukosi? Ulipokuwa unakutana na mkeo uliyemuoa, mbona ukifika muda ulikuwa hukawii? Yaani Mungu anakuuliza maswali, mbona ulikuwa unatitia haraka haraka? Mbona unawahi? Kwa nini kwenye swala zangu umechelewa? Alafu unahesabiwa sasa swala ulizoziacha. Miezi 6 umeingia msikitini mara moja, mwaka mmoja umeswali Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. Hivi Allah angekunyang'anya hiyo pumzi yako akupe mwezi baada ya mwezi, wewe ungekuwepo hapa? Mbona hamtaki kujibu? Nyinyi mngekuwepo hapa? Yaani Mungu akunyang'anya hiyo pumzi atakurudishia mwezi baada ya mwezi, wewe saizi huko hapa? Sasa nataka nikupe taarifa, kila unavyopumua na kila unavyovuta hewa ziko kwa idadi, ziko kwa hesabu, utakwenda kuulizwa. Ndio tumekuja kukumbushana sisi hapa. Hapa hatukuja sijui kusema dini ya mtu, hapa hatukuja kufanya nini, na tumekuja kuwaonya watu wanaowadhuru wenzao. Mtu kalima, mtu analima, wewe unaenda kumfanyia uhuni. Mtu kahangaika na wanae apate mazao, wewe unaenda kuliloga shamba lake asipate mazao. Tumekuja kuwaonyeni, tabia hii ni tabia mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Waislamu wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ihwa, hakika Waislamu wako ni ndugu. Wewe Muislamu wenzio kalima, wewe unaenda kumfanyia ushenzi, wewe motoni utoki, utoki motoni. Akia Mungu tena motoni utoki. Sio maneno yangu haya, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache kuiga. Hebu kila mtu tufanye, hebu kila mtu ajifikirie kwamba wanadamu wote duniani, tuache wale wa mijini, sisi huku wa kijijini huku. Fikiria una nguo zako 10, umeamua leo kuchukua maji ukafua, ukafunga kamba kwenye mti, ukaanika zile nguo, jua likatoka, zikapigwa na jua zile zikakauka. Unafika unazikunja, unanyoosha, unavaa. Huwezi kupata bili ya jua hata siku moja, kwamba Mungu anataka umlipe jua lake kwa sababu limekausha nguo. Lakini tumia umeme, ukiwekwa luku, luku ikiisha wanakata, wanataka hela yao. Hivi kwanza mnanielewa mnielewi? Nyie wazee, nyie wazee wa Kirangi, mnanielewa mnielewi? Maana yake Allah anakufanyia vitu kwa kutumia muda, na muda huo unayefanya unataka malipo siku ya Kiyama. Umueleze Allah wakati unatumia jua, alafu wewe ukumwabudu, lile jua lilikuwa la kwako au la Allah? Yani Allah anataka maelezo from you, kutoka kwako. Alafu anakuletea mkeo, anakuambia ulikuwa na starehe na mkeo, ukazaa naye watoto, ulishindwa mimi kuniabudu, tunataka maelezo wewe na mkeo. Anaitwa mama, alikuwa anakuamsha wewe, mume wangu adhana, nenda kaswali. Yeye anabaki nyumbani anapika vitumbua, na yeye Allah atamtaka maelezo. Hukujua kwamba na wewe ulitakiwa uniabudu mimi? Kila mtu atataka maelezo, kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Ndio maana mnaona wenzao tunapoteza muda kwa ajili ya Allah, mara tumekwenda huku, mara tumekwenda hivi. Juzi tulikuwa Kolo kule, Warangi wameingia kwenye dini ya Usabato, tumekwenda tumeshasomesha, wameshaelewa. Tumekuja hapa na nyinyi tunakusomesheni, lakini Mungu anasema katika Quran Suratul Bakara, la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu. Yaani Mungu kwa kuumba alafu akwambia hakuna kulazimisha. Akili yako sasa, akili yako ndio inakutuma ili nifanye, ili nisifanye. Ukifanya jema Jannatu Firdaus. Ukifanya vibaya finari jahannam halidina fiha. Ukisikia fiha maana yake utoki maisha. Fiha maana yake maisha, sio kule labda kuna kufa. Yaani ukishakufa wewe na mimi tukishafufuliwa hamna kufa. Peponi ukiingia maisha, motoni ukiingia maisha. Sasa kina dada na nyinyi wazee na nyinyi vijana mnayesubiri kipindi cha pili cha mpira huko, hamjaswali la asiri, mko recorded na malaika wenu. Wakati mnaangalia mpira na malaika wanaandika Allah, hawa hawajaswali wanaangalia mpira, wakimaliza tutafunga vitabu vyao, utaonana nao kiyama. Wewe ndio utamalizana nao. Kwanza mnanielewa au hamnielewi? Mnanielewa hamnielewi? Nyewe wazee mnaoshabikia Yanga na Simba lazima mnielewe. Mimi ndio kiboko ya mambo haya, mimi ndio najua kila kitu. Kama nasema uongo, Allah ni shahidi, ngoja ufe. Ikifika kaburini tu, kaburi linakuuliza umeacha dunia au dunia imekuacha. Unachaniwa ile sanda yako, wanakupa, wanataka maelezo ulichokifanya duniani. Tunataka utuambie kabla hujakutana na Mola wako, duniani umefanya nini? Wanaangalia muda, umeangalia mechi 1000, umeacha swala 1000. Kazi unayo kaburini. Unaletewa malaika wa kukuadhibu kaburini mpaka kiyama kinasimama. Unaletewa malaika wa kukuadhibu kaburini mpaka kiyama kinasimama. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwakumbusheni. Kina dada tumekuja kukumbusheni, wazee tumekuja kukumbusheni, na leo ni siku ya kwanza. Kesho hapa kesho ndio vitapigwa vitu toka mmeumbwa hamjavisikia. Nyesi mmesoma Qur'ani, kuna vitu vingine hamjavisoma. Kesho mnatakiwa msomeshwe. Kesho mnataka muambiwe maneno ya kuingieni, ili mtu ukifanya dhambi ujue kwamba dhambi hii nafanya lakini sisamehewi. Yaani ukifanya dhambi unajua hii dhambi naifanya, lakini najua hata nikitubu hii dhambi sisamehewi. Na hakuna mtu anayefanya dhambi kwa bahati mbaya, hakuna. Kila anayefanya dhambi anajua. Na ndio maana mtu anamchukua mtu anampeleka nyumba ya wageni, anafunga milango, madirisha, na kama ni mchana, kama taa inawaka, anazima, kwa sababu anajua hiki ninachokifanya ni makosa. Wengine wanazima taa mpaka usiku, maana yake wanawaogopa watu. Mungu anakuona tu. Siku ya Kiyama kwanza unatakiwa ujibu ulivyokuwa unazima taa. Allah anakuuliza, ulizani mimi kwenye giza sintokuona? Unatakiwa ujibu maswali. Na nyinyi Warangi mkiacha kunielewa mimi, hamumuelewi mtu yoyote mpaka Kiyama. Mtanielewa tu, haki ya Mungu mtanielewa. Yaani mimi nataka tukiondoka hapa kila mtu aelewe kwamba kuswali ni lazima. Unataka unaswali, hutaki unaswali. Kuswali ni lazima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam swala kupewa hapa duniani kaifanyia safari, ndio ujue kitu muhimu sana. Kaenda kuchukua swala, anarudi anakutana na Nabii Musa, aambia hebu tuambie. Ambia Allah amenipa swala 50. Ambia rudi, kamwambia kupunguzie. Sasa hebu fikiria, 5 watu hawaswali, 50. Akatupa 5. Akatupa swala 5. Haki ya Mungu, swala 5. Maana yake ukiswali kila swala unapata thawabu. Haya ni maneno ya Mtume. Swala kaifata kule, kaiangikia. Wewe umezaliwa umejikuta Mrangi tayari, babu, baba, babu, mjukuu, babu, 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 wote walikuwa Waislamu. Kwa hiyo unaambiwa kuswali, unaona kama upotezo wa muda, eti unaangalia umekaa hapo unaitwa kwenye mkutano wa dini, eti unaangalia nani leo anachukua kombe. Wewe inakusaidia nini? Wewe Yanga Yanga na Simba. Haya, kipindi kisha kupita tayari, jina lako limeandikwa motoni, kikombe wamechukua wengine, hela wamechukua kina Aziz Ki, hawatoki nchi hii, wanatoka nchi zao, pina Pacome. Haya, wewe unafaidika na nini wakati unangoja adhabu kaburini na kiyama? Wewe inakusaidia nini? Nyinyi inakusaidieni nini? Haya, Yanga au Simba ndio mmeshachukua ubingwa tayari, mmeshasherehekea, swala zimekupiteni, ndiyo nini? Iweje? Mnajua mliokosa kuswali siku ya kiyama maji yenu ya motoni yatakuwa nini? Ushamshangilia Pacome, Pacome ana lake na wewe una lako. Ngoja nikuulizeni nyinyi wazee, nataka mnipe majibu. Hivi ukifika kaburini malaika atakuuliza wewe Yanga au Simba? Nakuulizeni, hamtaki kunijibu. Nakuulizeni, hivi umefika kaburini, malaika anatumwa na Mungu aje kuuliza, atakuuliza wewe Yanga au Simba? Kwanza mpango huo hawana. Yanga Simba ndio nini? Hadithi gani kwenye Qur'an? Hivi vitu vya watu ndio watu wanavishabikia, vitu vya Allah watu hawana mpango wao. Sasa nakupeni taarifa. Nakupeni taarifa. Siku ya Kiyama waliyedhamini mipira wote wanatakiwa wajibu maneno yafuatayo. Wakati mnadhamini mipira, mlijua kwamba ni ibada? Hamkujua kama watu watacheza mechi saa 10 muda wa swala? Sasa naomba mniambie, wale walioangalia mechi saa 10 wakashindwa kuniabudu mimi, nani kasababisha? Wanatakiwa watoe maelezo wao. Bila wao watu wasiangalia mechi wangeenda msikitini. Sijasema msende kuangalia, na kupeni mtazamo wa Allah na Bwana Mtume Muhammad. Sijawaambia msiangalie, mnaangalia baada ya kufa mmeswali. Kuna watu mnaangalia mpira na swala zinakupiteni. Wazee naongopa au kweli? Wengine hapa leo mpira umeanza saa 10 hamjaenda kuswali, na mnategemea ikifika usiku mkalipe. Swali fardhu salati al-asr kadha lillahi ta'ala, unalipa kadha uliko kwenye mpira. Allahu akbar. Allah anakuambia wewe lipa kadha tu, tutakuja kupambana huko, lipa kadha tu. Wengine wazee mnaangalia mpira usiku, kombe la dunia, toka mmeumbwa hamjisimama usiku kumwomba Allah istighfar, lakini kwenye kombe la dunia mmo. Kaeni tu, Mungu anahesabu. Ehe, mechi ngapi? 104. Ehe, swala ngapi wamepita? Zote. We angalia tu, wenzetu wanakutangazieni tu, kwani Azam ana tatizo? Mechi 104 zitakuwa live bila chenga, na wewe kaa tu, zitakuwa live, kuswali hujaswali. Wale wanaokutangazieni wana moto wao, na nyie msiswali mna moto wenu. Sijasema msiangalie mechi ya Azam, sijasema. Sijasema. Kwa hiyo hili la kuswali, la kufanya ibada ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Kitu muhimu kuliko kitu chochote. Na leo hapa kwa kuwa tunafungua madhambi makubwa, toba na istighfari, dua, watu mtafundishwa dua hapa. Kuna watu hapa hata dua la kuoga janaba hawajui. Kuna watu dua la kuoga janaba hawajui. Lakini mwambie akupangie listi ya mechi anajua. Mwambie akupangie mitume wa Allah waliotajwa ndani ya Qur'ani hajui. Lakini timu yake anapanga mpaka reserve, anapanga mishahara wanayolipwa, mkataba, perfume wanazotumia, vinyozi wanayewanyoa na wake zao wanawajua. Mnasemaje ya wazee ninayoyasema, ya kweli ya uongo? Nani ajui Aziz Ki analipwa shilingi ngapi? Au Pacome? Yanga wote wanajua. Haya, muulize sasa. Sawa, si ushajua mshahara wa mchezaji wako eh? Tunaomba ututajie mitume watano wa Allah waliyepata mitihani katika dini. Hajui. Hajui.
Kijana mmoja nilikuwa naangalia kwenye Facebook, nilikuwa nazungumzia Waislamu kuhusu World Cup. Nikamwambia tusipoteze muda kuangalia World Cup, tuswali, tumwabudu Mola wetu. Ukipata muda angalia World Cup. Yule kijana akanifuata kwenye Facebook akanambia, muangalieni huyu mzee huyu akili hana, eti anatuambia tusiangalie mpira. Mimi sijakataza mpira. Nilichokataza muda unaopoteza mkubwa kuliko msikitini. Kwamba msikitini ni muda mchache na huswali kule kwenye muda mkubwa na unawahi. Ngoja nikuelezeni wazee, sema ni kweli na muogope Mungu nyinyi. Nyinyi muogopeni Mungu nyinyi. Nyinyi wazee wote muogopeni Mungu. Nani alishawahi kuingia msikitini akasubiri swala la asiri adhana ikamkuta? Nani? Lakini angalia kwenye mpira, watu wanawahi kabla ya mpira. Yaani wachezaji wanawakuta watu wako ndani wanaangalia mpira. Usifanye mchezo wewe. Acha! Acha. Nani alishawahi kukaa masaa 8 msikitini analeta istighfar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar? Nani? Huyo imamu akisoma sabihisma, kuna mtu analalamika kasoma sura ndefu, anataka inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar, Allahu akbar, salamu alaikum. Hajaomba dua, yuko nje. Hivi wewe dakika 5 unafikiza kupeleka peponi? Dakika 5. Nani anamalizaga shughuli hapa akiwa na nani dakika 5? Hata wazee dakika 5 zinakawia. Nani alishawahi kumaliza dakika 5 kwa mkewe? Kwanza mkianza kuchekeana mara mmeshikana mpaka kuja maliza labda saa 1:15. Wewe dakika 5 unatoka nje alafu unamwambia Allah umesamehewa. Uongo. Uongo. Hiyo kuna nini watu wanakawia. Wewe dakika 5 salamu alaykum wa rahmatullah, yuko nje kabisa huko. Hata ile kusema basi asubiri imamu dua, amna. Anaona imamu hana mpango, atamchelewesha. Sasa nataka nikupeni taarifa, kaeni sana kwenye mipira na msubiri kukaa sana makaburini. Kaburi lile Abbas Muhammad Mrangi yule alikuwa anakaa sana kwenye mipira. Wewe ngoja hivi, mimi nataka nikuulizeni nyinyi Waislamu wa hapa, nyinyi mnajua nyinyi katika watu waliosoma Qur'ani nyinyi mmesoma. Hivi nakuombeni nikuulize, hakuna hadithi inayosema kila mja siku ya kiyama ataulizwa elimu yake na muda wake? Hadithi hiyo ipo haipo? Ipo, tena sahihi. Unafikiri muda ni wa nini? Muda wa kukaa, adhana inatoka, muda wa kukaa, badala ufanye toba na istighfari, wewe unaenda kucheza. Tena wakati huo roho yako inakwambia hapa nilipo miaka 100 sifiki. Hakuna atakayefika miaka 100. Nataka nikupe taarifa. Siku moja nataka kumalizia hapa. Nabii Nuhu alikuwa anapita, namalizia hapa. Nabii Nuhu alikuwa anapita katika utawala wake, kaumu yake, akamkuta mama mmoja, bi mtu mzima kabisa, kakaa pembeni analia. Alipofika akamuuliza, mama, unalia nini? Akasema, Nabii Nuhu, huna habari, hujafunuliwa na Mola wako kwamba leo na kijana wangu ameondoka duniani na umewaona pale anafanyiwa mpango kwenda kuzikwa? Nabii Nuhu akasema sina taarifa. Akaambia, sasa sikiliza, nakupa taarifa, mwanangu ameondoka na wale Waislamu naona pale wanamfanyia mpango wa kwenda kuzikwa. Akamuuliza, ndio kinachokuuliza? Akasema eh. Akaambia, basi usiwe na shaka, usilie. Yule mama akamwambia Nabii Ayubu, unajua kinachoniliza? Nabii Nuhu akasema sijui. Anasema mwanangu amekufa, ana miaka 105, amekufa bado mdogo, ndio maana nalia. Miaka 500, karne 5.
Nabii Nuhu akamsogelea akaambia, mama, mantahofu, ondoa shaka, unakuja umma wa Bwana Mtume Muhammad, wataishi miaka 60 tu, 70, wataiacha dunia. Mama akatabasam, akacheka, akafurahi. Akaamuliza, hao watakaishi miaka 60 70 watajenga? Yaani miaka 70 unajenga, watajenga hao? Nabii Nuhu akasema naam, watapeleka mpaka ghorofa 250. Mtu anaishi miaka 60 anajenga ghorofa 100 mpaka 70. Muda usio wa kuchezea. Muda, waulize hawa wazee hawa, waulizeni hawa wazee hawa. Hawa wazee ukiwaangalia hawa hapa wana 60 mpaka 70, hawa hapa. Hebu waulizeni hawa wazee, walishashuhudia katika kizazi chao, walishashuhudia uzinifu unayefanywa kama uzinifu unayefanywa sasa katika dunia? Hawa walishaushuhudia? Nyinyi wazee mlishaushuhudia katika enzi zenu? Hawa ukiwauliza kondomu hawajui. Ukiwauliza hawa wazee kondomu nyewe unajua, hawajui. Wakikuta dukani wanajua labda ni mputo la kupuliza nani, hawajui. Dunia imeharibika kwa sababu ya maasi. Maasi yamezidi. Kuna watu wanafanya madhambi mpaka wanapitiliza. Yaani kuna mtu anafanya dhambi mpaka yule ibilisi aliyolaniwa na Mungu anashangaa. Anasema huyu dhambi hii mbona anafanya mpya hii, mimi sina. Yaani ibilisi anajifundisha kwako akawafundishe na wengine. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa mambo makubwa mawili, kukumbushana.